Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Naomba tuongeze mwendo, tuongeze mwendo tafadhali, na tusiwape mkono wa fiwa, tunaweka foleni. Dada, naomba usiruhusu, naomba ulio na mfiwa, inatosha sasa. Asante, tusikawie sana hapo, tunaweka foleni. Pita tumshukuru Mungu kwa ajili yake, alafu tuendelee. Naomba tusiwashike mkono, tunaweka foleni jamani, tunaweka foleni, sio kwa sababu.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, tulikuwa hapa kanisa la Anglican la hapa Ubungo la Mtakatifu Bartholomeo, ambapo hapa ndilo kanisa alilokuwa akisali Charles Hillary, na kuibada imefanyika hapa, manake ya kumwaga muda si mrefu, manake mwili utaondoka hapa, utaondolewa hapa kwa ajili ya kupelekwa huko visiwani Zanzibar, ambapo huko utaagwa kiserikali rasmi, lakini pia huko ndipo ambapo Charles Hillary atapumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Tumeona katika ibada ya leo mtumishi wa Mungu askofu ameendesha na kutoa usia mwema kwa wale wanaobaki na kutoa mfano wa maisha ya Charles Hillary ambayo aliyaishi ya kumtumikia Mungu, lakini yakuwa na furaha wakati wote. Lakini pia mkuu wa mkoa Albert Chalamila alikuwepo hapa kama kiongozi wa kiserikali na naye ameendesha pia harambee fupi ya ujenzi wa kanisa hili la Mtakatifu Bartholomeo hapa, na amechagiza kama kawaida yake anapopata nafasi ya kuzungumza mbele ya halaiki, basi kuna neno tu lazima atachagiza na atawafurahisha watu. Bila shaka hotuba yake hiyo ama sehemu ya kile ambacho alikizungumza umekiona kwenye YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania. Sasa ni hayo, na tutakuonyesha namna ambavyo mwili utaondolewa hapa ama wakianza kuondoka hapa, lakini kwa awali hivi ndivyo inaonekana baada ya ibada hii ya mwisho kutamatika hapa Ubungo, Dar es Salaam, ambapo Ndilo kanisa alilokuwa akisali Charles Hillary kwa hapa Dar es Salaam.